Lakini mwisho kabisa, sasa hawa mitume yale wanaoyazungumza si kwamba wanasema sema tu, ni maneno yana mizani mazuri. Kwanza wanajua balagha ya kuongea na Allah. Unamwona Nabii Ibrahim, yeye Allah ndo anayeninywesha na yeye ndo anayenilisha, lakini mwisho yeye atanifisha, atanihuisha. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Wala hakusema fa idha amradhani. Angalia adabu hiyo. Hakusema Mungu akinipa magonjwa atanipa shifa. Umeona? Alisema wa idha maridtu, nikiugua mwenyewe labda kwa ajili ya mijidhambi yangu mwenyewe, kwa matatizo, yani kana kwamba hata maradhi hayatoki kwa Allah. Kwa hiyo wana ndimi nzito. Sasa hizi ndimi zao ukizifuatisha katika yale matamshi unaweza ukafanikiwa sana, kwa sababu Allah ametuambia kule katika Safati, huyu angekuwa si mwenye kumtaja Allah hasa kwa sampuli hizi, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, mpaka kiama kingemkuta. Kwa hiyo tasbihi hii awaluhu tahlil, katikati yake kuna neno zito la la ilaha illallah. Na Mtume kishasema afdalu dhikri, dhikri nzuri bora nilosema mimi na wale waliokuwa kabla yangu mimi ni hii la ilaha illallah, unaikuta humo ndani. Ausatuhu tasbihi, katikati yake kuna subhanaka, wa akhiruhu al-iqrar, mwisho kuna hiyo toba, kutubia, kuna toba ndani yake. Nabii Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wasalamu alimezwa na samaki, na yule samaki baada ya kummeza akamezwa na samaki mwingine. Alipomezwa yule samaki alommeza mwingine alienda chini ya maji. Wanawachuoni wanasema ile fanada fi dhulumati lailati dhalma ni kiza ambacho si kila samaki anaenda umbali ule, kwa sababu ukiingia kwenye maji kama mita kadhaa hivi, ukiona mikono yako waiona, lakini kuna umbali ukifika giza, hata samaki wanaokwenda kule wana vitu kama taa kwenye macho yao ndo wanaenda kule. Kwa hiyo kaenda umbali mrefu sana, atarudi lini? Hata yeye mwenyewe alikuwa anajua ashakufilia mbali, lakini alipokuwa kule chini akasikia kwa mbali samaki au viumbe vinamtaja Allah, naye ndo akapata fikra, akauliza nini hivyo? Ni viumbe wanaonitaja. Akasema basi na mimi naweka historia katika tumbo la mnyama huyu, atoweka yoyote duniani mpaka kiyama. Ndio maana yule Abul Yazid Bastami alipoulizwa swali, ma huwa sabru qabru alladhi sara li sahibihi, kuna kaburi lilitembea na mtu wake, akasema sio kaburi, ni yule samaki alommeza Sayyidina Yunus. Alhasiri akaanza kufanya huu uradi, akausoma sana huu. Faida yake Allah anasema fastajabna lahu, tulimuitikia kilio chake na aliondolewa kwenye ile tumbo, alitemwa baadaye. Sasa wataalamu wetu wanasema ukiisoma mara tatu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, na Mtume katusisitiza kwayo hii, basi ukisoma mara tatu inshallah ndani ya siku tatu kile ulichoomba Allah atakupa. Lakini ikasemwa tena, maana sisi tunapokea mpaka maneno ya mashekhe. Ukisoma mara 110, na wallahi mimi nilijaribu kufanya hivyo, ndani ya masaa 12 unapewa kile ulichoomba. Nilipata jambo ambalo sijawahi kulibainisha na silibainishi, au sijui nilibainishe au acha tu libaki hewani. Basi jambo hili kuniondoka labda miaka 100 ndio lingeondoka. Zito kweli kweli, yani lilinichanganya sana. Baada ya sala ya alfajiri nikaisoma uradi huu mara 110, wallahi wabillahi watallah, yani ile saa 12 ya asubuhi likawa limeisha lile jambo. Nilishangaa sana, ni jambo kubwa, ni jambo kubwa. Kwa sababu ni kubwa, naweza nikalitaja hata na wewe ukaanza kulia sasa hivi ikawa balaa sasa. Lakini kiukweli ni jambo kubwa sana. Mpaka leo sisahau fadhila za Allah. Anasema penye imani pana njia. Kwa hiyo hii ifanye, isome. Alafu fanya istighfar nyingine, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni au fa'fu anna ya karim, ifanye nayo mara 100.
Alafu la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, isome nayo mara 100. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, hii nayo isome mara 100. Alafu nyingine isome mara 10 au mara 100 au mara 1000 au mara 1440. Isome sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sala ziko nyingi, kuna salatu nurania, kuna salatu naria, lakini pia kuna salatu ibrahimia. Sawa, hizi zote zile zifanye, zile zisome sana hizi sala hizi. Sasa hizi sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam fanya katika muundo huu, hasa ukiwa una jambo umetatizika, kaa isome siku 7 mfululizo kwa idadi yako, au siku 21 mfululizo, au mwezi mzima mfululizo. Shekhe wangu, hata kuwe na jambo gani litapita tu, wallahi litapita tu ili jambo kwa uwezo wa Allah. Sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina pawa, inasaidia, ina kheri, na hata nami mwenyewe siwezi sema mengi, lakini kwa sala tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii sina wasiwasi nayo. Si unaona hata wale watu wanaoshiriki sana hafalati za maulidi hakuna ushehe sana, lakini kwa sababu tu ile ya kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jaha inakuwa kubwa, dunia inakujaa, baraka inakuwa kubwa kabisa. Kwa hiyo pia as-salatu ala nabii ni kitu ambacho ni muhimu sana watu wakifanya. Sala za Mtume zinaondosha maradhi na kadhalika. Kisha tukasema pale msikitini na mambo haya matano. Katika tafiti yangu haya ni mambo makubwa mabwana. Jambo la kwanza, adhabhu lillahi. Ili ufanikiwe, wallahi jitahidi sana kuchinja. Jamanini, kuchinja tumekuachia wenyewe, mpaka waganga ndo wamelichukua ili jambo la kuchinja. Na leo shekhe akionekana anachinja sana huonekana kama anatoa makafara vile. Lakini Sheikh Abdurrahmani kuchinja, yani ile physically nimeona kuna habari kubwa sana. Ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hata sisi ametuchinjia siku ya Eidul Udhiya, idi ile, umuhimu wa kuchinja, so ndo asili ya vichinjo. Basi kwanza ile idi kubwa inakuwa tofauti na idi ndogo. Idi kubwa inakuwa fupi, sabihi isma rabbika kidogo. Na ile idi kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda kule huwa hali chochote tofauti na idi ndogo. Yani hekima yake awahi kuja kula zile nyama zile. Na ile idi kubwa ile ndio maana baada ya sala ndo watu huchinja. Kwa hiyo sio vizuri mara idi hiyo hutuba refu, swala ndefu mpaka watu saa 4 hamjatoka kwenye msala. Mtume aliwakuta watu wamechinja kabla ya sala, akaambia hii ni sadaka tu kama katika sadaka zingine. Ndio maana mnyama wake atakiwa awe bora, asiokuwa na ila. Na ndio maana umuhimu wa kuchinja, hata mwanamke kama anaweza achinje, asiwe tu na huruma kamwachia mnyama akawa anateseka. Umuhimu wa kuchinja, Saida Fatima aliogofya kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda kasimame kashuhudie kichinjo chako pale, na ukifika sema maneno haya, inna salati wa nusuki wa mahyaya, hivyo sema maneno haya, na kwa kila tu tone unasamehewa madhambi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana akichukua kondoo wawili wenye pembe walokomaa, akiwachinja akasema, huyu li Muhammadin wa li ali Muhammad, huyu namchinja kwa ajili ya masharifu familia yangu, na huyu wa pili nachinjia umma wangu. Umeona umuhimu wa kuchinja huu? Aliwaambia masahaba kila unywele ni sadaka, ni ujira mkubwa. Sasa amali ya namna ile ya kuchinja ilivyokuwa na umuhimu, mpaka akasema kwa asiokuwa na uwezo ni sunna muakkada. Wanachuoni wakasema kwa mwenye uwezo ni jambo la wajibu kuchinja. Kwa sababu leo kuchinja tuna na ubora uchinje mwenyewe hasa. Mtume kachinja bwana. Lakini kwa sababu leo jambo hili la kuchinja, hata zikija zile udhuhia, unakuta ustazi ushakabidhiwa ng'ombe 500 unasimamia tu kila mtaa, mshachukua nyama je, mshachukua. Kila siku wewe unasimamia, lakini wewe hujachinja, unasimamia za watu. Lazima uchinje na wewe. Na hapo tuko mbele kweli kweli, tunachinja huko bwana, unatoka nyumba, wewe umechinja lini? Na wallahi wengi kuchinja tunaweza. Unaona simu kama ila 300 ya akhi.
Mbuzi ukifika hapo Vingunguti 90,000, laki. King'amuzi unalipia kila mwezi, unalipia 150,000 king'amuzi, ndio ushindwe kambuzi. Sasa huku kuchinja, ukichinja ili jambo pia linafungua sana maisha yako. Chinja, si unaona hata watoto tunawafanyia hakika, zinakinga na watoto na mambo mengi kabisa. Kwa hiyo jambo la kwanza, dua ya kimatendo ili ufunguliwe, usiwe bakhili. Piga piga kamera zako, umepata kalaki kako, sema inshallah nachinjia kamera zangu. Siku mbili tatu umefungua studio. Wewe utabakia hivi hivi, mara leo sina betri, mara betri imekufa. Umeona bwana, lazima uchinje, huone ule umuhimu wake. Alafu wewe cameraman ndio unasikia sana mawaidha, lakini yanaingia huku yanatoka huku. Chinja bwana wewe. Kuchinja ni jambo moja muhimu sana. Lakini alhamdulillah walokuwepo wote hapa washawahi kuchinja, tena wanachinja mara nyingi sana. Wanachinja sana sana sana. Jambo la pili, amali ya pili muhimu sana baada ya kuchinja, na hili leo ni janga, silatur rahimi, mabwana kuunga kizazi. Tumekatana. Leo ukimtembelea mtu nyumbani kwake, wallahi wamejaa mashemeji zake, ndugu wa mke, ndugu zake hamna. Kwenye studio yake kuna marafiki zake, ndugu zake wapo vijijini, wala hana mpango nao. Ilikuwa kaleka kamera kako, yule kijana unayemtuma mtafute mdogo wako, nenda kule kwa Sheikh Michael ukarekodi mdogo wangu, tupate pate, mfundishe kazi. Lakini unakuwa kama mchawi, utaka ujue peke yako, yaani yeye hajui chochote, hajui kuedit. Hii ni ajira kubwa. Mshike. Una mdogo wako, mpenyeze penyeze pale, panaitwa wapi? Kiblateni pale pale studio pale, naye apate sehemu. Kaa hapa mdogo wangu, tupige kazi kama hizi. Uwe na kazi kama hizi. Si unaona kama shehe wetu Sheikh Abdallah, vijana wake, ndugu zake wote. Umeshafahamu vizuri. Kwa hiyo jambo la ndugu kuunga kizazi ni jambo muhimu sana. Lakini badala yake sisi ndo tunakata koo na tunawasema vibaya ndugu zetu. Si vibaya kukaa na mashemeji, lakini usisahau pia ndugu zako. Baya zaidi si ndugu, wale wazazi. Yaani wallahi utashangaa kuna mtu hapa ukimuuliza mufaja, lini umempigia baba yako simu? Ataanza lini? Sijui ilikuwa mwezi jana, shehe sikumbuki. Hata kajisenti. Na ukimwambia nakutumia chochote, nenda hapo Tigo Pesa, anaenda mzee watu, afu ukifika unamzimia simu. Mbona una dhambi kiasi hichi? Mpaka kuna wazee, vipi kasha kutumia huyu mzee? Huyu huwa hatumagi huyu. Huyu ataniambia tu nenda, na hatumi. Kwa hiyo wazazi, kuunga kizazi ni kitu cha umuhimu sana. Alal aqalli usiwe unagombana na ndugu zako. Si kwamba wanakupenda kweli, ndio wanaokufuatilia fuatilia, lakini nikwambieni ukweli, zimwi likujualo halikutafuni likakumaliza. Jamani, ndugu ni ndugu, hata awe kama mtoto wa jicho. Ndugu hapewi talaka. Mke mnaweza mkapendana ipasavyo, ugomvi ukizidi mnaachana, lakini ndugu yako piganeni muane, bado nyie ni ndugu, hamwezi mkakatana kabisa. Na nikwambie live sasa hivi sasa, wewe Mungu akuhifadhi, umeugua figo moja imekufa, alafu uambiwe unatakiwa uchangiwe figo moja, mpelekee shemeji yako akuchangie figo uone habari yake. Mkeo anaweza asikuchangie, lakini wallahi dadako anaweza akatoa figo yake. Ndivyo sivyo jamanini? Hivi sasa we mambo yako super, tembea na gari, maanake tukiwa na mambo mazuri, ulipotoka kijijini unakuja hapa mjini, yani mshamba, una mbele huna nyuma, umefikia kwa ndugu zako, umefikia kwa mjomba, umefikia kwa blaza. Ulipopata pesa tu basi hawafai tena, unatafuta marafiki wapya wakula nao. Una marafiki kama wote, lakini ndugu hamna. Ukishaanza kuhangaika, kata mgonjwa wa figo, kata mgonjwa wa kensa, mgonjwa wa ukimwi, wote wale wanakukimbia, hata mke anakukimbia. The end unaambiwa mpelekeni huko Uzaramuni, kuna dada yake, na unapelekwa huna maana tena, wallahi hakutupi. Unamkuta analia tu anakupokea. Kwa nini unadharau ndugu zako? Ndugu yangu, acha roho mbaya kama ya nyoka.
Shika ndugu zako. Yaani kuna watu utawashangaa eti mujahidina, likitokea jambo kuna shekhe anaumwa, mbio mbio kashafika hospitalini, shekhe wetu bwana tusaidiane, yaani kuna chama huko cha kuwasaidia watu mahospitalini, lakini shughuli za ndugu zake haendi. Ndugu yao wanaozesha umuoni, mpaka msiba ndugu yake, mpaka huyo haonekani kwa mambo ya ndugu. Hasa Muislamu gani wewe? Wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagiza Wahshi ibn Harbu atafutwe kwa sababu kamuulia ndugu yake Sayyidina Hamza, atafutwe. Na Mtume alisikika akilia kwa sauti baada ya kuona ndugu yake kauawa. Ndugu mshike. Kuna yule muuaji mkatili sana Hajjaj bin Yusuf, alimchukua akhun wa zaujun wa ibnun, kahukumu familia moja, mwanamke mmoja, kamwambia we dada, leo mumeo tunamnyonga, mtoto wako tunamnyonga, kakako tunamnyonga. Yule dada alilia kweli kweli sana, akamfuata mfalme akamwambia, naombea radhi, awa ukiniulia mimi basi nabakia yatima. Yule bwana akasema lazima niwamalize, ila chagua mmoja tu, aachwe mtoto wako au mume wako au kakako. Akasema kama hakuna budi basi waue, niachie kakaangu. Mfalme Hajaji akashangaa sana, mimi nikajua angalau utamwaza mtoto wako au mume wako. Akasema hapana, siwezi kumwaza mume wangu, kwa sababu mume wangu ukimuua inshallah nitaolewa, nitapata mume mwingine, na hata mtoto wangu ukimuua inshallah nitakuja kuzaa mtoto mwingine, lakini ukiniulia kakaangu mimi sitopata tena kaka mwingine. Angalia thamani ya ndugu. Hajaji na uuaji wake asema kwa maneno yale ya hekima, basi wote nawaacha, wote nawaacha. Simama brother na ndugu zako. Simaanishi ndugu zako wazuri, wachawi wako umo umo, wakorofi wako umo umo, mahasidi wako wako umo umo, lakini wewe usiteleze, waache washindwe wao. Imsahil khata lilukhuwa wala tamsahil ukhuwa lilkhata, futa kosa kwa ajili ya undugu uendelee. Sasa kaka gani huyu anamtongoza mke wangu? Sio tatizo. Futa kosa kwa sababu ya undugu. Usivunje undugu kwa ajili ya kosa, kwa sababu hata wewe unamkosea Mungu mengi tu, wasiokosa nani? Mungu tunamkosea. Unashangaa wenzio kukukosea. Acha wakukosee bwana, cheka nao, wape meno. Ili jambo baada sasa ya kuchinja, jambo la pili ili ufungukiwe, brother, ndugu zako popote walipo watafute, na kwa kifupi tu shirikiana nao mambo yao. Ndugu kafiliwa, basi ukifika pale kwanza ushehe wako weka pembeni, mara unachimba mashimo, unatengeneza turubai, unafanya hiki, unafanya kile, ionekane kweli vipi ndugu zake. Na kwenye ajira kama hizi una kilinge chako cha tiba, ndugu zako. Na kwenye masala ya elimu, haiwezekani wewe umesoma peke yako, ndugu zako wote madarueshi, hawana mbele wala nyuma. Waingize wasome. Umepata nafasi ya kwenda kusoma nje Masri, hakikisha na mdogo wako na kaka yako na nani, familia hiyo, mpaka umwambie mmoja, wewe unazaliwa na nani? Sisi kwetu tuna mambo haya bwana. Mvute, kaa naye. Utamkuta mtu akipata nafasi serikalini ndo basi hasaidii ndugu zake. Pengine yeye ni askari, ndugu zake wakipata tatizo ndo anaweza akapiga simu kwa wakubwa, fungeni hao, poteza hao. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema dada yake sijui alikuwa Ikulu, sijui alikuwa wapi, akasema yeye ni kweli dada katufungia vioo, hata kunitafutia mimi kaka yake nafasi nikaoshe vyombo tu vya kubwa, kashindwa kufanya hivyo, kashindwa. Lakini kuna watu wengi kawabeba, na sisi tuna tabia hizo. Marafiki tumewajengea sana, marafiki tumewapa company. Yani ukiambiwa huyu ni mdogo wake tajiri fulani, wewe utacheka, utashangaa. Utashangaa. Sasa mtu anatupa mpaka wazazi bwana. Sasa ndugu, la pili. Lakini jambo la tatu, kulishana. Kulishana chakula. Nabii Ibrahim alayhi salam ameitwa Khalilur Rahmani liit'amihi ta'am, kwa sababu ya kulisha tu. Uwamba wake wote ni kualisha watu chakula. Chakula kina baraka kubwa sana.
Chakula kinaita. Mtashangaa hata zile hukumu hukumu kubwa za Allah. Faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, si ndio hivyo? Lakini sehemu nyingine pakasemwa wale ambao hawawezi kabisa kufunga kwa sababu ya uzee au afya mbaya, faitaamu 60 miskina. Mmeona nafasi ya chakula hii? Yaani yule mtu ambaye hawezi kufunga tena, ye alishe tu, sio aswali kiamu tu, kafara yake alishe watu. Alomfanyia mke wake dhohari alishe. Watu wakilia maisha magumu, Mungu asema kalla bal la tukrimuna alyatim wala tahadhuna ala ta'amil miskin. Watu walishwe vyakula. Ukiwalisha watu vyakula ni jambo moja ajibu sana zuri. Ndio maana ukifika mwezi wa kwa chakula unaona watu hawana nguvu, wako hoi, Na wengine ingetangazwa bwana ibada ya somo imefutwa, basi ungesikia vigeregere mtaani, kwa sababu kula habari nyingine. Ndio maana mtu hata kuomba msaada kwamba shekhe nisaidie, nalala nje, shekhe nisaidie, bali kila muombaji ana shida ya watoto, lakini akwambia hatujala, sijala kabisa. Ukimkuta barabarani akwambia njaa. Umeelewana vizuri eh? Pia kuna mtu wangu wa karibu maskini, lakini hakuwa sawa. Njaa ilimuuma, akapita sehemu akaona kuna watu wanafanya khitma. Alipofika pale akaona ili mpate chakula, akajifanya bubu. Watu jamani jamani jamani, mpeni chakula bubu. Masiatil kadhib ya nisyanu. Akapewa chakula akala vizuri, akapewa maji akanywa. Maji alikuwa hajapewa. Alipokula sasa biriani ile ikamkifu, sikajisahau. Akasema naomba maji ya kunywa. Ambia Njaa ilikuwa kali, bubu kasema. Bubu kasema. Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne, waslih baina mutakhasimatain, kusuluhisha watu au kuwa na msaada na watu. Sawa, saidia watu. Usimkute mtu yupo kwenye kikwazo ukamwacha. Usiwakute watu barabarani wanaruka, wewe weka ubao pale wakanyage. Usione kichuguu kiondoshe. Mfano kama hivi viti, kuna kimoja kilikuwa kina msumari, viti hivi nafikiri ni hichi. Sasa mtu bwana, kumbe kuna kamsumari, afu ananyamaza. Kaliponitoboa, akimwona mwingine anaenda kukaa anacheka pia, sikilizia. Umeona, usiwe hivyo. Baada ya pale sema, hebu lete tukaondoshe aka katamuumiza mtu. Umeona, ushapata kapo bado, Si unaona kameachwa? Si unaona shekhe kashtukia pale. Sasa hapo asubiriwa mtu akae. Alafu analeta ile mada ya kujiongeza kwamba ukijiongeza unawezaje kukalia humu bwana? Mtu akitobolewa, humu mna msumari, ambaye hapo sio pa kukaa shekhe, kiti kinakaliwa huku. Tumeelewana vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo sasa jambo jingine, ili Allah, inna Allaha fi auni al-abidi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusaidie mambo yako na wewe uwe na msaada na watu. Jambo la mwisho la tano ndio hiyo kujitupa qiyamul laili. Ili jambo la kusimama usiku ni jambo la kheri, ni jambo kubwa, hadith wala haraji. Lakini mimi na wewe tukiulizana mara mwisho kusimama lini usiku, utasema ilikuwa bwana Ramadhani ya 27 kwenye mkesha wa Lailatul Qadri. Na ukija hapo msikitini kwenyewe unauliza, shekhe, leo vipi mkesha upo? Naambia mkesha upo. Na unauliza daku litakuwepo? Naambia leo daku hamna, inshallah mimi naenda kuhuisha nyumbani. Unaenda kulala nyumbani. Kwa hiyo pia kukesha usiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kwake ni faradhi, akajalia kwetu sisi ni jambo la sunna, lakini ni ibada ambayo inafungua kweli kweli. Kwa hiyo haya mambo matano haya ni mambo ambayo tuliyazungumza kule msikitini, na mimi binafsi ndo ninapoadjust. Yaani mimi haya mambo mara kwa mara napenda kuyafanya, na mfano wake alhamdulillah, nashukuru leo tayari nishamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.